Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaojoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama kengele ili wa kwanza kuenjoy soka letu kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga kuelekea ule msimu 2020 2021. Mara baada ya kumalizana na Tuisila na Tonombe, Yanga washusha mashine nyingine mbili. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga imeweza kuthibitisha ujio wa nyota wapya waliosajiliwa ambaye sio mwingine ni Michael Sarpong na kiungo fundi kutoka Angola, panamzungumzia Carlinhos, kuwa watatua mapema wiki ijayo tayari kwa kuweza kuitumikia timu hiyo kwa msimu 2020 2021. Sarpong anatua Yanga akiwa mchezaji huru msimu uliopita akitumikia Rayon Sport, wakati Carlinhos Mido huyu anatua kutoka klabu ya Inter Club ya Angola. Nyota hao wanaungana na nyota wengine ambaye ni Yakube Sogne, Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe kuwa nyota wapya wa kigeni waliotua ndani ya Yanga dirisha hili la usajili. Idadi ya nyota wa kigeni wanakuwa 8 ukiwajumuisha Faruk Shikalo, Lamine Moro pamoja na Haruna Niyonzima mafundi kutoka pale maeneo ya Rwanda ambaye anacheza kiungo wa katikati. Lakini kwa wachezaji wengine waliweza kuungana na klabu hiyo katika dirisha hili la usajili, yuko Mustafa Yasin beki kutoka Polisi Tanzania kutoka pale maeneo ya Kilimanjaro, yuko Zawadi Mauya kiungo kutoka Kagera Sugar, yuko Kibwana Shomari beki wa kulia kutoka Mtibwa Sugar, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto beki kisiki kutoka katika klabu ya Coastal Union, Wagosi wa Kaya kutoka pale maeneo ya Tanga, yuko Abdallah Shaib Ninja beki kutoka katika klabu ya MFK ya nchini Serbia, yuko Farid Musa kiungo kutoka pale Tenerife ya nchini Hispania, ambapo wachezaji wote kwa ujumla wameweza kusajili kandarasi ya kutumikia timu hiyo kwa takribani miaka miwili. Lakini wachezaji wa kigeni ni pamoja na Tuisila Kisinda kutoka pale AC Vita, yuko Tonombe Mukoko kiungo mkabaji naye kutoka maeneo ya pale Kongo ambaye alikuwa anapiga katika klabu ya AC Vita, yuko Yakube Sogne mshambuliaji kutoka klabu ya Asante Kotoko. Nao ndo wachezaji ambao hadi sasa wameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kuelekea ule msimu 2020 2021, kuangalia ni nini watakifanya ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unanitumia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na hii ni Spoti Leo.